Hii mambo ya kugongewa, hii mambo haikuanza saa hii, ilianza kitambo. Watu huku nje wanagongewa, wanagongewa, ladies and gentlemen, wanagongewa. Na hii ni ukimwi, my friend, hii ni ukimwi, kujitafutia ukimwi. Mwanamke tajiri kama huyo, mwanamke mwenye ako na reputation mzuri namna hii, anakubali tu kulala na kila kitu. Unalala na kila kitu, hata kama labda wewe wakati uliolewa, uliolewa na bwana mwenye labda anafuata culture. Unajua kuna culture zingine huku nje, wacha nikuambie, hazikubali wanaume kunyonya hiyo kitu ya wanawake. Kuna culture zingine huku kunyonya kitu ya mwanamke, wacha nikuambie, ni laana. Lakini kwa sababu wewe unakanga na wanawake wenye wananyonywa, wewe labda pia uko kwa hizi Telegram unaonanga jinsi ambavyo wanawake wananyonywa, sasa unakuwa influenced, hata wewe unataka kunyonywa kinembe. Sasa unaamua sasa juu bwana yako akunyonyangi kinembe, sasa unaamua kutafuta mtu wa kukunyonya kinembe. Let me tell you, kunyonywa kinembe inasemekana ni tamu sana kwa mwanamke mwenye hajaokoka. Kinyonywa kinembe kuacha inakuanga mbaya, lakini mwanamke mwenye ameokoka anajua kabisa kabisa kunyonywa kinembe ni vibaya. So kama bibi yako hajaokoka, my friend, hajaokoka, anajua tu ya kwamba kunyonywa kinembe ndio kunyonywa. Niliona mpaka conversation nyingine ya wanawake akisema, mimi kama mwanamke mwanaume hujaninyonya kinembe, hata ni heri ukae tu, hata sitaki unikule vizuri, lazima uninyonye kinembe. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, kuna hizi breaking news kutoka county ya Homa Bay. Oh my God. Kuna huyu governor kwa jina Gladys Wanga. Gladys Wanga, ladies and gentlemen, ni governor ambaye aliweza kuchaguliwa kwa tikiti ya nini, Azimio. Huyu mwanamke sasa hivi ana trend kwa social media, ikisemekana ya kwamba bwana yake kwa jina George Wanga aliweza kumfumania kwa hoteli wakiwa wanafanya tabia mbaya ama wakiwa wanakulana na mwanaume mwingine. Ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Walikuwa wanakulana na mwanaume mwingine, na hii kitu ya kukulana ama hii kutombeshwa yenye alikuwa anatombeshwa na huyo mwanaume, ladies and gentlemen, si mara ya kwanza, ni kitu huyu mwanamke amekuwa akizoea. So huyu bwana amekuwa akiambiwa na watu ya kwamba bibi yako anakulwa na mtu, lakini akasema siku moja atamtafutia mabodyguard, mabodyguard wenye walikuwa wanamstalk. Na siku moja aliweza kutoka katika Homa Bay County akakuja Nairobi. Alipofika Nairobi, guys, kumbe yule mfanyakazi mwenye aliandikanga, a former Ramogi FM boss kwa jina Mr. Charles Odhiambo, aliweza kumpatianga kazi wakati alichaguliwangwa kama governor, akamfanya akakuwa a chief of staff, kama vile Governor Sakaja, ladies and gentlemen, aliweza kuchaguanga sijui Geoffrey Mosiria akakuwa ni mkubwa wake. So you can imagine zile nguvu zenye Geoffrey Mosiria anakuanga nazo. Sasa ati huyu mwanaume kwa jina nani, Charles Odhiambo anakuanga na nguvu nyingi kama hizo katika kaunti ya Homa Bay. Kumbe let me tell you, huyu mwanamke inasemekana ni mkono alirudishanga kwa sababu ya ile game anapewangwa. Sasa ati bwana yake sasa awezangi kugonga hiyo kitu vizuri jinsi ambavyo huyu Mr. Odhiambo anagonganga. Unaona? Na kwa sababu alikuwa na mugonga kamugonga kamugonga, na Waluya ama Wamaragoli tunasemanga kirie kinare ketegerwari kora. Oh my God. Sasa huyu mwanaume aliweza kuweka mabodyguard, mabouncer wenye ambao walifanya investigation, wakaenda mpaka kwa hoteli yenye wamebook. Alipofika pale alipigiwa simu na hao mabodyguard wakamwambia wameenda kukulana. Bwana alikuja, alipofika kwa hiyo hoteli, ladies and gentlemen, alikuwa anataka kuenda huko ndani, lakini walimwambia hapana, huko hatukubalishi vitu kama hizo. Akatoa ID na akaelezea yeye ni nani, yeye ni bwana ya huyu mwanamke mwenye amekuja hapa ndani na mwanaume. So walimwambia please, tafadhali usiende kukosa nini. Akapigwa tero, akaambiwa tunaweza kukubalia uende, lakini hatukubali uende kama uko na silaha. So alipopigwa search wakapata hana silaha. So inasemekana ya kwamba aliweza kuandamanwa na yeye, wakaenda mpaka kwa room na kifunguo ikafunguliwa. Walipoingia huko ndani, my friend, walipata Gladys Wanga, ladies and gentlemen, anakuliwa na huyo jamaa, anakuliwa. Alikuwa anakuliwa sana, alikuwa anakuliwa hata bwana yake alishtuka juu inasemekana guys, ile design ama ile style alikuwa anakulwa nayo, hata bwana yake hajai mkula nayo. Unaona? Huyo bwana baada ya kushtuka, kumbe huyu bwana ya Wanga inasemekana alikuwa ameficha nyundo.
Kwa socks ya kiatu. Alitoa socks, mguu, alitoa hiyo nyundo kwa mguu ya socks, akapiga huyo jamaa nyundo za kichwa, my friend. Huyo jamaa ameraruka kichwa za his guys. Inasemekana huyu jamaa, wengine wanasema ako kwa hospitali kubwa sana hapa Nairobi akitibiwa, wengine wanasema alipelekwa India kutibiwa, lakini we are not yet to find out. So inasemekana guys, ladies and gentlemen, baada ya Wanga kuona hivyo, my friend, alitoroka, alibuku ndege kwa sababu gavana wanakuanga na standby visa za kwenda Amerika. Alienda Amerika, sasa hivi anapiga picha akiwa huko akisema ya kwamba yani bata anakula yeye, hata hizo maneno zinaendelea Kenya hajui. My friend, bwana yake amekasirika sana, bwana yake amekasirika sana, ameamua kuweka hizi vitu public juu alinyamazia sana na amechoka kunyamazia hii story. So ameweza kusema hivyo ndio ili muende kwa hizo hospitali guys, muende mconfirm kama ni ukweli huyu chief of staff wake amepigwa manyundo za kichwa. Na unajua huyu bwana yake kwa jina George Wanga si ati ni mtu wa kawaida, huyu ni tajiri. Hawa ndio watu wenye wamebenefit na hii serikali ya Ruto. Inasemekana huyu Ruto, ladies and gentlemen, alipatianga huyu bwana yake kazi ya nini, ya petrol, ya energy and petroleum. Yeye akiwa kama boss wa hizo sekta, my friend. Hiyo ni kazi kubwa sana. Huyu ni manager mkubwa sana kwa hizo kampuni za mafuta ya taa na stima. Na vile stima mnaona ikiwa expensive namna hii, alafu bado bibi yako anaenda na cheat na mtu kama huyo, afoma mtu mwenye ako na bibi yake na watoto, anakukulia bibi. Hata kama huyu Mr. George Amushangi, ladies and gentlemen, hii ni mzuri kweli kukuliwa bibi? Wewe unaweza kubali bibi yako akulwe? Na mnakumbuka Rafael Tuju wakati alidivorce bibi yake? Mnakumbuka wakati fulani Rafael Tuju alikondanga karibu akufe, hata ni bahati alienda kupimwa akajipata na akapea bibi yake divorce. Guys, you remember some time back kulikuwa na tetesi kwamba bibi ya nani amekuwa akikulwa na mfanyakazi wake. Hawa wanawake wenye wanafanya kwa hizi maofisi kubwa kubwa za kiserikali, wacha nikuambie, nyege zao, wacha nikuambie, nyege zenye wako nazo ni nyingi. Vinembe my friend zimefura, zimefura, hata wakule hawasikii, hawasikii. Omanga juzi, Omanga utajiri mkubwa, mwanamke mwenye ako na pesa mingi, alikuwa pia CS. Omanga alimangwa kwa lodging my friend, akiwa amezirai na dog style na makalio ni kubwa namna hii, makalio ni kubwa. Omanga Benteni kutoka sijui Tanzania anamkula na alikuwa na mrekodi akimkula na akamwanikanga. Omanga alitetewa na wakina sijui Mike Sonko, alitetewa pia na huyu senator wa Nairobi, huyu mwanamke mwenye anakulwangwa pia na Samido huyu Karieni Nyamo, wakisemanga kwani yeye si mtu, kwani hafai kukuliwa? Muoni huyo mwanamke zile nyege ako nazo, mwanamke ako na makalio inatoshana namna hii, hizo ni nyege zimejaa namna hii, du hivi namna hii, abenizi nyege hizo za du, atakamuliwa na nani? Kama mwanaume mwenye ako naye kwa nyumba hawezi kazi, si asaidiwe nje? Sasa guys, wacha nikuambie guys, wacha niwaelezee guys. Hiyo story ilikujanga ikazimwa. Sijui kama huyo bwana alikuja akarudisha huyo Omanga nyumbani wakaendelea kuishi kama bibi na bwana ama walidivorce. Guys, mnakumbuka pia Shebesh wakati fulani pia alikulwangwa na soja na Mike Sonko. Alikulwangwa na Mike Sonko pia. Yeye pia ameolewa, bwana yake ni Mluya, ni mwanamke Mkikuyu ameolewa na Mluya. Sijui kuliendaendaje huyo bwana yake akashindwa kugonga hiyo kitu, na venye Waluya nasikianga wanakuanga na game kali. Sijawahi thibitisha wakati Muluya anakula Mkikuyu hivi na macho nikaona hivi ati ule ni Mkikuyu anakulwa na Muluya, nikathibitisha ati ya kwamba ati Waluya wanakuanga na nguvu. Lakini nasikianga tu wanawake akisema ati oh, Waluya wanajua game, Waluya wanajua game. Sasa kama Waluya wanajua game, ilikuwaje Shebesh akakulwa na Sonko? Alianikwa, video zilienda viral, zikaenda viral, zikaenda viral. Yani my friend, wacha nikwambie, wakati huo hiyo mwaka ilikuwa ni mwaka ya drama bin drama. So hii mambo ya kugongewa, hii mambo hii kuanza saa hii, ilianza kitambo. Watu huku nje wanagongewa, wanagongewa, ladies and gentlemen, wanagongewa. Na hii ni ukimwi my friend, hii ni ukimwi, kujitafutia ukimwi. Mwanamke tajiri kama huyo, mwanamke mwenye ako na reputation mzuri namna hii, anakubali tu kulala na kila kitu. Unalala na kila kitu, hata kama labda wewe wakati uliolewa na bwana mwenye labda anafuata culture. Unajua kuna culture zingine huku nje, wacha nikwambie, hazikubali wanaume kunyonya hiyo kitu ya mwanawake. Kuna culture zingine huku kunyonya kitu ya mwanamke, wacha nikwambie, ni laana.
Lakini kwa sababu wewe unakanga na wanawake wenye wananyonywa, wewe labda pia uko kwa hizi Telegram unaonanga jinsi ambavyo wanawake wananyonywa, sasa unakuwa influenced, hata wewe unataka kunyonywa kinembe. Sasa unaamua sasa juu bwana yako akunyonyangi kinembe, sasa unaamua kutafuta mtu wa kukunyonya kinembe. Let me tell you, kunyonywa kinembe inasemekana ni tamu sana. Kwa mwanamke mwenye hajaokoka, kinyonywa kinembe kuacha inakuanga mbaya, lakini mwanamke mwenye ameokoka anajua kabisa kabisa kunyonywa kinembe ni vibaya. So kama bibi yako hajaokoka, my friend, hajaokoka, anajua tu ya kwamba kunyonywa kinembe ndio kunyonywa. Niliona mpaka conversation nyingine ya wanawake akisema, mimi kama mwanaume hujaninyonya kinembe, hata ni heri ukae tu, hata sitaki unikule vizuri, lazima uninyonye kinembe. Na kuna wanaume huku nje, acha nikwambie pia, hawawezi wakakaa bila kunyonya kinembe, hawawezi wakakulana bila kunyonya kinembe. Yaani hiyo ndio kwanza inaitwangwa sasa ile ya kuanzisha, hiyo ndio sasa kifungua kinywa, lazima kunyonye kinembe. Sasa mimi hushindangwa na je, after ashakula huyo mwanamke sasa shoti ya kwanza amemwaga ndani, kwa sababu inasemekana hata wakati walipatikana kwa hiyo room guys, kama wamekulana ama kama wanakulana, inasemekana my friend ni kama hata hakukuwa na condom. Ni uchungu, ni uchungu guys, ni uchungu bibi yako kukulwa namna hii, ni uchungu. Sasa mimi swali yangu ndio nilikuwa najiuliza, juu mtu ukikula shoti ya kwanza mtu anamwaganga haraka na umemwaga ndani, na unaona hapa unaambiwa lazima hiyo kitu inyonywe kwanza iwake moto ndio sasa iingizwe. Sasa huyu mwanaume ashamwaga ndani wanga, sasa tena ananyonya tena vitu zenye amemwaga huko ndani. Wanaume mtanionyesha maneno. Anyway guys, sijui mna yapi ya kusema, but mambo huku nje yenye yanasemekana ni mengi sana guys. Yale maneno yenye yanasemekana huku nje ni mengi, wacha tuendelee na hii conversation pia tusikie zaidi guys, ndio ili tusiseme ya kwamba ati hizi story, hizi ni story ziko kila mahali kwa social media, wapi radio station zinaongelelea guys, zinaongelelea. Lakini Wanga yeye ni tajiri, ameshatoroka, ameshaenda, sasa anacheka akiwa huko nje. Lakini bwana yake kuna possibility bibi yake akiendelea kucheka cheka namna hii ata release video. Wakati aliwashika aliwarecord. Aliwarecord. Ni noma, ni noma guys, ni noma. Huyo mwanamke lazima akubali ya kwamba alipatikana, aombe msamaha, hii maneno ishe, tujue kama wata divorce ama hawata divorce. Lakini kukuja kucheka cheka ati oh, mimi niko ng'ambo, tuna enjoy na rafiki yangu, that is very wrong, that is very wrong. Kuhanya bwana yako my friend ni vibaya sana, utaua mwenzako bure. Hawa wanaume huku nje ni vitombi. Mwanaume mwenye anaacha bibi yake anaenda na kulana nje kwa sababu anakula governor, that is, huyo mwanaume ni kitombi, huyo mwanaume ni kitombi. Ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson nimekuja kuwaletea hizi story ambazo zina trend nchini Kenya. Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
A story is told about a woman governor in this country.
Lete baba tena kwa mpigo zaidi.
Hivi tunavyoongea, chief wake of staff yuko hospitali anauguza majeraha ya kupigwa na mume wa gavana.
Alifanywa nini? Mume wa gavana alitandika chief of staff.
Yaani mwanangu, hivi tunavyoongea, chief of staff ashiki simu, anatibiwa at a Nairobi hospital.
Ndio, ndio, undisclosed.
E bwana, story inaanza kwamba huyu mtoto wa kike ambaye ni gavana anapiga kazi, anapiga kazi bro.
Ndio, ndio,
Yaani wale ambao wanaitwa constituents pia ni sawa.
iko sawa. Wa constituency ni constituency, wa county ni counties.
Ah, ah. Manake si hizo constituents ndio zimepigia kura. Sasa constituents wake walimuhusisha na tunda fulani tamu sana.
Ndio, okay, ndio.
Wakati wa kampeni ilikuwa namuita hilo tunda.
Ah, nishamjua. Ah, nishamtambua.
Sasa inasemekana kwamba yeye kule mali ameenda, hiyo atajua.
Ndio,
Sasa amekuwa akikuwa na affair na chief of staff.
ndio. Bili Mia, sema vitu haraka tukuelewe. Sema, what is this one saying?
Nasemaje?
Sema.
Huyu gavana amekuwa na affair na chief of staff wake kwenye kaunti yake.
Ndio, kwenye kaunti yake, na huyu gavana ameolewa.
Huyu chief of staff ameolewa. Huyu chief of staff alikuwa mwandishi wa habari.
Eh?
Hey!
Wamea wameingia. Hey, hey, hey.
Sasa katika waandishi wa habari yule, inasemekana alikuwa anamfanyia huyu gavana kazi sana.
Ndio, okay,
So alivyopata kiti akamwambia kuja hapo kuwe chief of staff.
Sasa inadaiwa kwamba wajua wamekuwa wakispend muda mwingi sana Pamoja.
pamoja. Governor na chief of staff. Okay.
Wakipanga panga campaign.
Ndio.
So walivyopata sasa ile siku ya kusherekea.
Ndio.
Governor took one too many. When governor took one too many, the husband had an emergency and the governor took one too many.
Ndio.
And if you take one too many, bwana anasemaje yule msanii Kingfisher?
Antirimu.
Sasa day one wakisherekea ndo ili happen.
Ndio. Ndio.
Sasa imekuwa kama trend.
Imekuwa mazoea.
Mume wa gavana akapata wind kwamba hey, mbona akaeka sushache kile cheaters.
Ndio. Ndio.
Sasa akaeka maofisa angalie kunaendaje.
Muniambie jamani, kama sipo nani anasafisha bunduki?
E bwana, ikabidi sasa hao cheaters wakamfuata gavana na side guy wake kutoka kidogo nitaje county mpaka Kanairo.
Ndio. Ndio.
Kufika Kanairo, bosi wangu, mpaka kwa hoteli ambao wapo.
Ndio.
Akaambiwa ukija saizi wako ndani room 304.
Ah, ah. Ah, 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 ah.
Mume naye hakuwaste time mwanangu.
Akaamua aende.
Bro akafika pale mwanangu na maafisa wa polisi.
Ndio.
Akiwa pia yuko loaded.
Da.
Alifika na mguu wa kuku bro.
Haki Mungu.
Nasemaje, kama si receptionist kumzuia, angeoa kesi nyingine sasa hivi.
Wacha.
Receptionist akamzuia, akambembeleza, akamwambia fanya hivi, tunajua, lakini nenda tu peke yako, hiyo acha hapa.
Ehe.
E bwana, akaing'oa akapatia mojawapo ya maofisa pale.
Ndio.
Akaingia mwenyewe mzima mzima.
Akifika Ndio.
Kufika ndani, kumbe alikuwa ametia nyundo hapa tenda socks.
Ah. Akatoa nyundo.
Akatoa nyundo. Kaka alimpiga nyundo huyu jamaa chief of staff, alichezea nyundo.
Unasema vile ambavyo chief of staff alikuwa anapiga ndio naye akapigwa. Yeah.
Alipigwa nyundo in equal measure.
Literally.
Na unajua amefika gavana, maana alipewa key.
Ndio. Ndio.
Key si ati ya kufungua hivi kufunguo, ni kadi mwanangu.
Ndio.
Unaweka churukile ikafunguka.
Ndio.
Amepata kijana kile kiuno alikuwa anacheza nacho hapo ndani.
Eh?
Ah.
Mwanahabari.
Mwanahabari bro.
Huyo mwanahabari
Alafu ajua hadi yeye yuko slender slender, sijui kama anaelewa.
ndio yule ambaye alikuwa
Eh!
Eh? Ni huyo.